Kuna aina kuu tano za rangi duniani. Wewe utajiuliza, hivi kweli kuna aina kuu tano ya rangi duniani? Yes, kuna aina kuu tano za rangi duniani. Rangi ya kwanza ni ya blue, rangi ya pili ni red, rangi ya tatu ni njano, rangi ya nne ni kijani na rangi ya mwisho ni nyeupe. Nyeupe ambayo niloivaa hapa. Na pia njano hii ambayo inaonekana na kama mic yangu. Hiyo ndo njano. Na pia wengi mnaifahamu tayari nyekundu na mnaifahamu tayari blue. So hizi rangi tano zina influence kwa namna moja au nyingine tabia au labda mwenendo wa watu kwa namna moja au nyingine. Mtu atajiuliza, kweli? Na pia mtu anaweza akajiuliza, mbona nyeusi hujaimention? Mbona nyeusi hujaiorodhesha? Kweli? Nyeusi ni ukosefu wa rangi. Rangi zote zikikosekana ndo nyeusi huwaga inatokeaga. Lakini pia nyeupe ni uwepo wa rangi zote. Ukichanganya rangi ya blue, red, njano na green unapata nyeupe. Yes, ukiunganisha hizi rangi nne zote kwa utimilifu katika vile vipimo vyake sawia ambao vipo kwenye ile neutral, kwenye hali ambayo tunasema ya usawa, kwamba unapata rangi ya nyeupe. Ni kweli kwamba unaweza kujaribu hivyo na ukaona kwamba hii formula namna gani inavyofanya kazi. So namna gani sasa hizi rangi zinachochea zile tabia au tabia za wateja au tabia za watu kwa namna moja au nyingine. Hii unaweza kuipata kuijua kwa kufanya uchanganuzi yakinifu wa rangi. Tukaanza rangi moja hadi nyingine na namna gani unaweza kuzitumia rangi katika biashara yako au katika kazi yako au katika maisha yako ya kawaida kuweza kwamba kuinfluence watu wengine au kwamba kuweza kwamba kufanikisha jambo lolote unalotaka katika maisha yako. Rangi ya kwanza ni rangi ya blue. Blue ni rangi ambayo kwamba watu wengi miaka na miaka, toka miaka na miaka, kwamba ni rangi ambayo inaonekana mtu ambaye anatumia rangi ya blue ni rangi ambayo inaonekana kama ni rangi ya protection, ni rangi ambayo ya mtu anaonekana kama malaika, anasema ana hatia, is not guilt. Umeona, hana hatia, ni mtu ambaye anaonekana malaika fulani, kama mtakatifu fulani. Kwa hiyo hata ile judgment ya kumjaji mtu kwa namna moja au nyingine, kumkosoa au kumcriticize negative or whatever, kwamba inakuwa haipo. Kwa rangi ya blue ni rangi ambayo watu wengi wamekuwa wanaitumia sana na au biashara nyingi imekuwa inaitumia sana ili kuweza kugrow. Especially startup company zimekuwa zinatumia blue as a kuonyesha kwenye maumbile ya dunia au kuonyesha kwenye ulimwengu kwamba ile kupata ile favor ya kupendelewa au ile favor ya kuonekana kama, yani kwamba kisaikolojia inampa mtu, yani mtu akiona blue, akiona kampuni yako na rangi ya blue anashindwa hata kuijajijaji sana, akiangalia anaona anashindwa hata kuongea kwa sababu it's a blue. Ukiangalia mashirika yote ya UN yana rangi ya blue, kwamba UN organization zote zina rangi ya blue. Kwa nini? UN ni shirika ambalo linaonekana kama ni shirika ambalo haliegemei eneo lolote, ni shirika ambalo linataka kuonekana kama mtakatifu, kama ni msaada wa wote, na ni kama institution ambayo fulani ambayo kama ni kitakatifu au kimalaika. Kwa hiyo unakuta UN inatumia hii blue, watu wakiangalia hivi UN wanaona kama UN kisaikolojia na communicate na watu kwamba UN mtu haimwambii direct, lakini unakuta tu ile mazingira yana communicate naye hivyo, yanamshawishi namna hiyo. Mtu anashangaa kisaikolojia, na akitizama UN akiangalia blue ile anaona kama vile ana cha kuongea, hata kama UN ishae kufanya mambo gani mabaya au mazuri, ana cha kuongea kui criticize, na umeona hata wanaotumia blue criticize zao nyingi duniani zimekuwa ni ndogo sana au hamna kabisa. Mfano mkubwa wa UN na mashirika mengine, unakuta kuna vingamuzi vingine vya TV vinatumia blue, ingawa vinachaji bei hali sana na ina content nyingi, na pia kwa sometimes kunakuwa na changamoto nyingi, lakini unakuta bado watu wanavipenda sana. Kwa sababu gani? Ya blue color. Blue color ina ile protection au ile kusema tunasema kwamba kitu kwamba favor, ina ile natural favor, yani mazingira ya dunia yanakuwa ina favor automatically. Lakini pia katika maisha toka dunia iumbwe kwamba blue imekuwa inatumika katika maeneo mbalimbali, mfano katika ujenzi. Overall zote za dunia toka dunia itengenezwe, ushawahi kujiuliza leo kwa nini zimekuwa za blue? Overall zote kwa sababu ya moja, ni ku blue ina katika mazingira au katika nature au tuseme universe, kwamba blue ina uwezo wa ku control au yani kukinga, sio maana yani kukingia, yani kama kukingia automatically kwamba zile energy vampire zote, au kwamba ile chochote ambacho kinaweza kufanya ku drain energy yako. Kwa mfano negative people, mfano wewe ukiwa na blue color, ukiwa umepiga blue color au kwamba nini, kuna watu ambao negative automatically, kwamba watu kama wale hata kuja kukutana nao saikolojia, you communicate with them, kwamba ukiwa kwenye blue inakuwa ina communicate kitu fulani, kinatuma message fulani kwamba kwa wale watu kwamba wanakuwa cool down, wanakuona hauna kama vile ni malaika fulani, kama ni mtu ambaye hauna makosa, ingawa kama siku nyingine ukuja ukashangaa umepiga nini nyingine, unakuja kwa kunyoshea vidole sana. Kwa hiyo kwamba blue katika construction overall zote zimekuwa ni za blue, na pia tutazungumzia baadaye kwa nini wanaweka overall wanaweka rangi za njano. Rangi ya njano imekuwa inatumika katika construction, katika kuvaa zile kofia mara nyingi, na pia na rangi nyingine nyingine, lakini njano imekuwa ni maarufu sana katika toka dunia iwe imetengenezwa. Lakini kwa blue ni kwamba ni protection, lakini pia ni protection kutoka kwenye energy, na pia ni protection kwamba kuto kuchoka, kwa sababu ukiwa kwenye blue unakuwa kwamba ile una protect energy yako kutoka kwa ile tuseme zile influx za energy ambayo mbaya mbaya zinazoweza zikakuharibia siku yako. Kwa at the end of the day inakusaidia. Pia blue imekuwa inatumika sana sana kwa watu kuweza kuwin sana kwenye upande wa interview. Watu wengi wamekuwa wanatumia interview kwamba kwenda kwenye interview wakiwa wamepiga tai yao ya blue. Wakiwa kwenye wakiwa wamepiga tai yao au wameweka kitu fulani cha blue katika ile koti lao. At the end of the day kwamba wanapata ile kwamba kutojajua sana. Unashangaa mtu ameenda na blue yake. Mimi nishakwenda kwenye interview mbalimbali, unashangaa kipindi kile nilivyokuwa chuoni. Sikuwahi kufanya kazi, lakini nishawahi ku apply kazi kipindi nipo chuoni bado, kwamba somewhere kwamba naenda napiga yangu tai yangu ya blue vizuri na shati langu jeupe labda maybe au lolote whatever, and then naenda na katai kangu cha blue, unashangaa nakuta kwamba siulizwi maswali mengi sana compare na watu wengine ambao walikuwa wamevaa vingine, kwa sababu communication ambayo nilikuwa naisend pale, kwamba nilikuwa naisend kwamba mimi ni mtu ambaye ni mtakatifu, ni mtu ambaye ni malaika, ni mtu ambaye kama sina hatia. Kwa hiyo wanakuwa wanauliza maswali ambayo ni common ambayo wanatakiwa uulizwe, hawaendi extra sana kwa sababu wanakuona, yani communication ni wise, kwamba ina send communication kwamba inatuma mawimbi ya communication kwamba saikolojia, kisaikolojically kwamba tunasema kwamba kumpa ile mtu ambaye anakuface kama angeweza kukuharm anakuwa na cool down. Kwa hiyo alikuwa na makucha makali, unashangaa makucha anarudi, yani alikuwa angekurarua wewe, lakini unashangaa anarudi katika mkono wake. Kwa hiyo hiyo ni rangi moja hapo, lakini pia blue imekuwa ni katika kubeg favor. Unaona mfano kwamba una beg favor fulani kutoka kwa mtu mwingine, kwamba blue imekuwa ni communication, ni rangi ambayo ina communicate kwa, ya, ni tuseme ni icon ambayo ina communicate kwa namna hiyo. Mfano katika marais, mfano Rais Kikwete kipindi kile alivyokuwa rais kidiplomasia, mfano Obama alivyokuja Tanzania, Kikwete alikuwa kwenye, nadhani alifundishwa, yani nadhani kwamba alikuwa kwenye ile, alikuwa tuseme ile, alikuwa kwenye ile blue color, ile tai yake ilikuwa blue, na pia Obama alikuwa kwenye ile ya nyekundu, kwamba ile ilikuwa inatuma communication kwamba ya favor, kwamba kupewa favor na pia kuwa likable, na pia mtu kuto mjaji au kuto, kama alikuwa na makucha mengi alikuwa anaweza kumrarua kwamba au energy vampire inakuwa ana cool down, yani kama vile umemparalyze mtu ametulia ambaye alikuwa angeweza kukuharm. Kwa hiyo blue ni color nzuri sana ya kushinda. Kwa hiyo hakikisha unajua kuna namna gani ya kutumia rangi kucommunicate vizuri na pia kukuletea mafanikio makubwa katika maisha yako. Rangi ya pili ni rangi ya red. Red ni rangi ambayo ina, tunaweza kusema kwamba ni rangi ambayo kwamba yenye kuonyesha mchemko wa damu, mchemko wa hisia. Hisia inaweza kaa kwenye hali ya negative au hali ya positive. Au pia tunaweza kusema red ni rangi ambayo ya kusema ile ya order au rangi ya kutoa amri fulani kwamba jambo fulani lifanyike. Mfano katika ofisi, kama bosi anataka kutoa order kwamba kutoa adhabu kwa watu, hauwezi kwenda pale na katai kako kanini, then Itakuwa ile order watu wanaweza wafanyakazi wanaweza katoka pale ofisini pale wakawa wanacheka cheka tu, sasa hiyo jamaa alikuwa anazingua tu, ilikuwa hivi na hivi na hivi, alikuwa ni mzinguzi. Lakini what if kwamba ukawa upo kwenye environment ambayo ipo sahihi kabisa na communication, ukawa upo kwenye tai ya blue, tai ya nyekundu, tai ya nyekundu ukawa umeipiga vizuri, alafu ndio unaenda kwenye mkutano ambao kuwafukuza wafanyakazi au kutoa order fulani kwamba jambo fulani lifanyike, deadline yake ni muda fulani, and then ile jambo linaenda kuchukuliwa serious na wafanyakazi, na wafanyakazi wanaichukua kwa sababu maumbile ya dunia, ukitumia rangi kwamba rangi inasaidia kwamba ku communicate vizuri zaidi na kutuma ujumbe kwamba hili jambo lipo serious na alihitajiki mchezo. Mfano, unaweza kugea mfano mzuri kwamba katika kutoa order tuna mfano kama ule wa chukulia uchaguzi wa China. Uchaguzi wa China ulikuwa ulifanyika mwaka wakati anaingia Xi Jinping. Xi Jinping alipokuwa ingia madarakani, ule uchaguzi wote wa China ulitawaliwa na rangi ya nyekundu. Yaani kila sehemu watu wote katika ile bunge, ile Communist Party, wote walipiga rangi ya nyekundu, wote walipiga suti ambayo yenye tai ya nyekundu, wote. Room nzima ilikuwa imepigwa nyekundu, ilikuwa ni order. Kipindi kile ndio kwa kuna ile kitu kinaitwa Arab Spring, kwamba ndio ile Arab Spring watu wanapigania mambo ya demokrasia na mambo mengine. Kipindi hiko kwamba wakati huo kwamba wanapigania hizo vitu, kwamba wakajua kwamba mwaka huu watu wataanza ku raise demand ya kwamba watu kweli China wanapenda demokrasia, lakini China anajua kutumia rangi kuweza kucontrol hisia za watu au miemko ya watu, kwamba mtu ukishaweka nyekundu kwamba ile ni order, hamna kubishane. Unashangaa maumbile ya dunia na watu wana submit wenyewe automatically. Wana submit wenyewe automatically. Au kusikia hata chombo chochote cha dunia kikiwa kina criticize ule uchaguzi wa China, au kusikia mtu yote ambaye alikuwa ana criticize anapiga kelele sana, au vyombo vinapiga kelele sana, kwa sababu walipokea ile order kutoka kwa China kwa kutumia rangi gani ya nyekundu. China ilitumia ili kila communication ambayo ilikuwa inaenda kwa dunia, kila gazeti ambayo ilikuwa inapiga, walikuwa wanapiga kuta ule ukumbi, wanapiga tu picha kwamba wanaonyesha ukumbi wote umesetiwa jekundu, wote nyekundu, watu wamevaa tai za nyekundu wote. Ilikuwa ni order and automatically watu walikuwa wanazipokea automatically. Lakini pia mfano mzuri, case study nzuri hapa pia ni hapa hapa Tanzania, kwamba kipindi kile kulikuwa na Airtel. Airtel ndio walikuwa wanakuja Tanzania na Vodacom. Vodacom walikuwa ni blue na alikuwa na rangi nyingine kama mbili Vodacom. Na Airtel alikuwa ndo amekuja na nyekundu. Airtel alikuwa anatoa, alikuja na akaanza kuelezea watu kwa kutumia rangi za nyekundu, kwamba kuelezea watu kwamba uhuru ni nini, maana ya uhuru, watu wakawa wanaji question kwamba uhuru ni nini na mambo mengine. Baada ya hapo Airtel ikaanza kwa sababu ilikuwa imeshachagua maumbile, imeshachagua rangi ambayo ni ya nyekundu. Kwa Airtel ilikuwa inaamrisha watu tu, inawapa tu watu order, kwa sababu ukiwa kama mfanya biashara, kama rangi yako ni ya blue, ni ya nyekundu, kama hiyo color yako ni red, kwamba unatakiwa uact kwenye yale, yani communication zako ziwe within the color ambayo unazo represent. Sasa Airtel ilikuwa inachokifanya, ilikuwa inatumia kwamba communicate kulingana na rangi zake jinsi ilivyo. Mfano ilikuwa inasema amia Airtel, amia Airtel, amia Airtel. Watu walikuwa wanapewa order kwamba kwa sababu ya nyekundu, watu walikuwa na submit, watu walikuwa wote walikuwa wanakimbilia Airtel, kila mtu alikuwa anakimbilia Airtel, kila mtu alikuwa anakimbilia Airtel, kila mtu alikuwa anakimbilia. Hata cameraman wangu na naye pia naye alikuwa si nusura, alikuwa anakimbilia Airtel kama alikuwa miaka 18 kipindi hiko. Kwa hiyo kwamba tukizungumzia kwamba nini, tukizungumzia kwamba kipindi kile kwamba Airtel ilikuwa ina take over the industry yote yote, na ilikuwa inakuwa ilikuwa kama ingeweza kuchukua miezi mitatu bado Airtel ilikuwa inaendelea kwamba na ile kampeni na yale mambo yanaendelea bila Vodacom kuchukua hatua yoyote ya kubadilisha corporate branding yake, Vodacom isingesalimika. Vodacom ilichokifanya ilibadilisha corporate color yake, ilitoka kwenye ile rangi ambayo ilikuwa inatumia ile zamani ambayo blue na zile nyingine sio njano na vitu vingine pale vidogo, kwamba ikaenda kwenye nyekundu ili nayo icontrol wale abiria wake ambao walikuwa wanapokonywa na Airtel wabaki kule kule, kwao waka neutralize situation. Ndio maana unaona Vodacom yale maeneo mengine ambayo Vodacom Airtel alikuwa ana interest, rangi zake hazijabadilika. Ukienda Congo, nadhani unaweza uka Google ukaangalia kwamba cameraman, unaweza kuangalia kwenye Congo, Vodacom Congo, rangi zake utakuta ni bado zile zile, lakini maeneo ambapo Airtel ilikuwa ina interest ilibadilisha corporate color zake zote, Vodacom ikawa nyekundu. Umeona? Na hiyo ilikuwa ni kwamba kupunguza ile, tuseme kwamba kupunguza ule ushindani ambao ulikuwepo, kupunguza ule control wale wananchi wake, wale wateja wake kuibiwa na Airtel. Na kweli ile hali ilitulia, baada ya muda ikatulia, kwa watu wanashindwa kuhama tena kutoka Airtel, kwa sababu Vodacom naye alikuwa anaongea kwenye order kwamba kwa control watu wake wabaki kule kule. Kwa hiyo communication ilikuwa ni very key katika hilo jambo kuweza kufanikisha. Otherwise kwamba tungezungumzia hii leo kwamba hii leo tungezungumzia kwamba kipindi kile tunasema kwamba kipindi kile kwamba Vodacom, yani Airtel ingekuwa ndo leading networking company kwa hapa Tanzania, lakini yenyewe ilielewa na ikarespond kwa haraka sana. Na jambo lingine lilikuwa ni rangi nyingine ni ya tatu ambayo ni njano. Njano ni rangi ya umakini, ni rangi ya focus, ni rangi ambayo ya attention. Kwamba kwa mfano kama mtu kama public speaker unatakiwa ujue namna gani kutaka attention kwa watu. Unakuta public speaker wengi tunaekaga vile vidole vya hapa vya njano, vile kama vinini fulani, kitambaa fulani kidogo hapa cha njano. Au unakuta mtu kapiga tai yake kaeka kile nini kidogo cha hapa cha njano. Au wakati mwingine unaweza kupiga kama mimi alafu kavaa nini kama hii. Ndio maana watu wanauliza kwa nini zile video zangu ambazo navaaga kitu chenye element ya njano njano kinakuwa kina attract attention ya watu, focus ya watu. Watu wengi wanapenda kuziangalia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu njano ni rangi ambayo ina influence behavior za watu kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama ni public speaker au kama unataka attention ya watu au unataka kwamba kuwa na attention nzuri kwa watu, kwamba njano ni rangi ambayo nzuri sana ya kufanya ya kwenda nayo. Rangi ya green. Rangi ya green ni rangi ambayo inaonyesha kwamba namna ambayo kuexpand, kukua, kushamiri, kuongezeka. Kwa mtu kama wewe unataka kwamba kuonyeshea dunia kwamba upo kwenye state ya kuexpand au ya nini, rangi nzuri ambayo inaonyesha au una depict kwamba kukua au kushamiri ni rangi ya green. Green ni rangi ambayo imekuwa inatumika mfano kama kuonyesha kwamba unajua mazao au mimea inasambaa dunia nzima, mazao yanasambaa dunia nzima. Ndio maana utakuta makampuni mengi ya kilimo yanatumia green. Ukikuta kwamba kampuni utakuta kwamba ipo kwenye stage ya kati ya kukua, mara nyingi waga na ikitaka kufanya branding, mara nyingi utakuta inaongezeka kitu kama ki green kwamba kuweza kudepict kwamba ipo kwenye expansion, ipo kwenye kukua kwenda dunia nzima, ipo kwenye kusambaa katika maeneo yote. Green inakuwa kwenye communication namna hiyo. Kisaikolojia, mtu akikutana na mtu ana kitu kama cha green, automatically anakuwa na think kwamba huyu mtu yupo kwenye hali fulani ya kukua. Kwa hiyo mfano kwamba wewe mfanya biashara mzuri au kwamba ni brand manager mzuri au ni interior designer au ni mtu yoyote ambaye unapenda kwamba kufanya vitu bila kukosea, kwamba hakikisha kwamba unajua misingi ya hizi rangi, namna gani ya kuzitumia, namna gani ya kuzichanganya na namna gani ambao kwamba ukizitumia hizi rangi zitakuletea mafanikio mazuri sana kwenye kucommunicate na watu, kwa sababu rangi zina communicate. Yaani kila kitu kina communicate. Ni sasa vile nyumbani kwamba kuna watu wanasemaga mwanamke ambaye wanawake kwamba mara nyingi wanatumiaga rangi za pink kwa ajili ya kucommunicate kitu fulani, kwamba ni kweli kwamba wanatumia rangi ya pink au wengine purple na wengine sio whatever kwenye jambo fulani, kwamba wakiwa na kitu fulani fulani. Lakini hayo sio ajenda yetu hii leo. Ajenda yetu ni kwamba katika biashara yako itakusaidia je vipi rangi hizi kuu tano zitakusaidia vipi kwamba kuwashawishi wateja wako na kuweza kukua kwa haraka. Kwa hiyo green kwamba kutaka kudepict kwamba expansion na kugrow na kuendelea kusambaa sehemu zote duniani, kwamba green is the right color to go. Rangi ya mwisho ni kwamba ni rangi ya nyeupe. Nyeupe. Yes, hii ni nyeupe ambayo nilivaa ndani. Nyeupe. Kwamba nyeupe ni rangi ambayo ni uwepo wa rangi zote. Yaani rangi ya nyekundu, blue, green na njano ukizikoroga zote kwa pamoja unapata nyeupe. Na nyeusi ni ukosefu wa rangi zote. Zikikosekana rangi zote unapata nyeusi.
Kwa hiyo rangi ya nyeupe kwamba ni rangi ambayo ina consist behavior ya vitu vyote ambao tumevimention awali. Kwa hiyo rangi ya nyeupe ilikuwa inatumika mara nyingi katika kuleta amani, kuleta kwamba kuonyesha hali ya ukamilifu, yaani useme ile hali ya kufikia ile kwamba nini, ile personal realization, kwamba kujitambua na kuwa karibu na Mungu, kuungana na Mungu, kuwa kitu kimoja, kwamba kuwa mtu ambaye, ndio maana kuta watakatifu wengi au labda Yesu Kristo walikuwa wanatumia nyeupe mara nyingi, walikuwa wanavaa zile kanzu nyeupe, au watu wa makanisani mara nyingi wanatumia hivyo, msikitini wanatumia hivyo, watu viongozi wa dini karibia wengi wanatumia nyeupe, kwamba ile nyeupe ina depict kwamba hali ya utakatifu, hali ya kukua, ile aura yako. Aura ni kama tusema, aura ni ile kama aura ni unajua mtu ukivaa nyeupe kama afuka kwenye masuala ya kidini, kwamba aura inamaanisha kwamba ile hali ya wewe ku nini. Mfano picha ya Yesu, ina ile nuru, ile hali ya wewe kufikia kwenye ile hali ya nuru, kwamba nuru yako inazidi kung'ana, inazidi kushamiri vizuri. Yesu picha yake ilikuwa ina nuru kama zile inazungushiwa mwanga hivi. Ule mwanga una depict kwamba ina depict kwamba hali ya utakatifu wa mtu. Mfano kwamba kuna mtu mwingine hivi ukikaa naye hivi usoni hivi ukimwangalia hivi unaona kama ni mwanga. Ile hali ya utakatifu wake inakuwa ipo juu sana. Kwa hiyo inakuwa ile ozone ukimwangalia hivi usoni kama unaona mwanga vile, yani kama umuoni vizuri. Kuna ukitaka kujua mtu kwamba huyu mtu si msafi sana au kiwango chake cha usafi, ukimwangalia tu hivi usoni kwamba unamuona sura yake hiyo hapo yote imejaa. Kwa hiyo unakuta mtu unamwangalia hivi usoni unaona sura yake yote unaiona. Hauoni ile kwamba huoni kama mwanga mwanga hivi, lakini Yesu Kristo ukiwa kulingana na watafiti walikuwa wanasema kwamba aura yake ilikuwa ni kubwa sana, ile nuru ya utakatifu wake ambao ile tunasema ule mwanga, ndio maana ukuta picha ya Yesu Kristo ina mwanga, kwamba ule utakatifu wake ulikuwa hali ya juu. Ndio maana ukuta kiongozi ambaye wa dini ambaye anasali sana, au labda kuchukua imamu ambaye ipo vizuri sana kwenye kusali, ukimwangalia hivi usoni kama vile umuoni vizuri, kwamba kama unaona mwanga mwanga au askofu fulani ambaye ni mtakatifu sana, ukimwangalia hivi usoni kama hivyo umuoni vizuri, kama unaona mwanga. Yule mtu ambaye anasali sana, achana na hao ambao wanapiga kelele, wale ambao wanasali sana na ambao wanafunga sana na wanakaa karibu sana na Mungu, kwamba wale watu uaga kwamba hali ya utakatifu wao inakuwa ni hali ya juu sana sana. Na njia bora hapo, njia ambayo ya kuepuka aura yako ikawa chini ni kuepuka kuacha kuzini. Maana kuzini, unaenda kuzini leo na mwanamke huyu, kesho yule, kesho kutwa yule, kwamba ile aura yako inakuwa inapungua. Kwa hiyo mtu kuja kumtizama hivi, unakuja unaona, kwa sababu kitendo cha kuzini unachanganya damu, unachanganya vitu mbalimbali kwamba katika mwili wako na mtu mwingine. Kwa at the end of the day kwamba inakupelekea wewe ile aura yako kudidimia, kwamba kuwa kupungua, sasa inapungua sana, kwa sababu unapoenda kuzini labda na mtu ambaye ameshazini na watu wengine ambao ni labda sema kahaba au watu ambao wameshazini na watu wengine wengi sana. Kwa hiyo unakuta aura yake labda ilikuwa ndogo na wewe aura yako ilikuwa kubwa, kwa hiyo mnapunguziana, inakuwa nusu kwa nusu, half half kwa half. Kwa at the end of the day kwamba aura yako nawe inazidi kuathirika. Kwa hiyo pia kuzini ni jambo moja hapo, lakini pia ulaji wa nyama, ulaji wa hivi vyakula hivi mbalimbali ambavyo tunakula nyama labda whatever, au kula vitu ambavyo vyenye kuathiri kwamba ile aura, vinasaidia sana kupunguza aura. Au pia ni mtu ambaye wa kuto kusali, kwenda kanisani, kwenda msikitini, kwenda kwenye madhehebu mbalimbali ambao wewe unasali, kwamba kuacha kwenda kule inapunguza sana aura yako. So rangi ya nyeupe hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo ya ziada nilikuwa naitoa, lakini kwamba turudi kwenye ile rangi ya nyeupe, kwamba rangi ya nyeupe ni kwamba ni rangi ambayo inaashiria kwamba amani, rangi ambayo inaashiria kwamba upendo, hali ambayo inaashiria kwamba amani. Na ndio maana kutoka dunia hii iumbwe kwamba rangi ambayo ukitaka kumaliza vita watu wanaonyeshaga bendera nyeupe, kwamba ikaga juu kitambaa cha nyeupe, bendera nyeupe, kwamba wameamua kusurrender, wanataka amani, hawataki tena ni vurugu. Kwa hiyo nyeupe ni inatumika kwenye hayo mambo na mambo hayo mengine ambayo nimepata kuelezea. Hopefully kwamba upata kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na namna gani unaweza kutumia rangi ikaweza ku-influence wateja wako au biashara yako kwa namna moja au nyingine. Na pia wewe kama ni marketer, ni kama interior designer au ni kama expert kwenye mambo haya, kwamba utapata ku add value kwa wateja wako kwa kutumia hii Haya mafundisho ya leo. Na mpaka juma lijalo tena, asanteni sana. Mimi ni Deogratius Kilawe, super coach, the super coach Deogratius Kilawe. Na usisahau kwamba kusubscribe kwenye Facebook zetu na pia kwenye Mikono Speakers page zetu na pia kwenye other page. Na pia kumbuka wiki hii kwamba tutatoa zawadi ya shilingi 50,000. Tengeneza video clip yako kuelezea Mikono Speaker ni nani na pia wanafanya nini, na pia share kwenye social media, na pia tag watu kadhaa, na pia tag page zetu, and then sisi tutapata kuiona na tukupatia zawadi yako shilingi 50,000. Asanteni sana, mpaka juma lijalo. Asanteni sana.